Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767118822 au 0763735360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Hivi karibuni jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika mkoa wa Rukwa wamempokea mgeni ambaye ni katibu wa jumuiya hiyo ya wazazi wa mkoa wa Rukwa, Bwana Lucas Nyanda, ambaye amehamia kutoka mkoa wa Njombe. Na katika mapokezi hayo Bwana Lucas Nyanda ameona ni bora akutane na wazee wa manispaa ya Sumbawanga ili kujitambulisha kwa wazee kwamba ndo katibu mpya wa mkoa wa Rukwa wa jumuiya ya wazazi. Katika mkutano huo wa kukutana na wazee, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Rukwa Bwana Enos Budodi amelani vikali kuhusu vitendo vya mauaji ya watoto wadogo vinavyoendelea katika mikoa ya Njombe na mkoa wa Simiyu, jambo ambalo liliungwa mkono vile na katibu wa CCM wa Sumbawanga mjini Bwana Saidi King'eng'ena, ambaye naye alilani na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutumia vyombo vyake vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kali za kuwakamata baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijihusisha katika swala hilo.
La mauaji yaliyotokea na ambayo yameendelea kutokea kwenye mikoa yetu miwili, mkoa wa Njombe na mkoa wa Simiyu. Kweli sisi kama wazazi tunasikitishwa sana sana na kitendo cha watu wasiokuwa na hofu ya Mungu kuua watoto wadogo miaka 5, miaka 8. Ndugu zangu, wana hatia gani? Hebu kama wazazi tulani hiki kitu kwa nguvu zetu zote, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kisije kikagusa kwenye mkoa wetu. Sawa wazee wangu, tulani kwa nguvu zetu zote, sisi kama wazazi tulani kwa nguvu zote. Kwa kweli hatuungi mkono kabisa, na sisi tunawatia moyo askari wetu wa ulinzi na usalama wa idara zote wanaoshirikiana kuhakikisha Tanzania inakuwa kuwa mahali patulivu.
Watoto wadogo kwenye mkoa wa Njombe. Lakini kipekee naye tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kufanya operation za kukamata watu wote waliohusika na kufanya mauaji haya ya watu wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kitendo ambacho cha ujasiri ambacho amekifanya rais wetu, na ndio maana siku zote tunaomba watu wa dini zote, wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi kumwombea dua rais wetu, kwa sababu ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo kipekee na sisi kama wilaya tunampongeza na tunamshukuru kwa kufanya kazi kubwa mpaka ya kufanikisha kukamatwa baadhi ya watu hao waliohusika na mauaji haya katika mkoa wetu wa Njombe.
Bwana Lucas Nyanda yeye amezungumzia umuhimu wa kuwatumia wazee hasa katika masuala yote yakiwepo ya kurudisha maadili, lakini na kukifanya chama kiwe na maendeleo makubwa hasa katika ushindi wa chaguzi mbalimbali zinazotegemewa kufanyika mwaka huu na mwakani katika uchaguzi mkuu.
Kuikumbuka nafasi yenu ya uzee. Wanasema uzee dawa. Haiwezekani ukaitwa mzee dawa bila kutumia nafasi hiyo ya uzee dawa. Tafsiri yake ni kwamba tutumie nafasi yetu ya umri wetu na nafasi yetu ya uzee kuwaelimisha vijana wetu tafsiri halisi ya wapi tulikotoka, tulipo sasa na wapi tunakoelekea. Vijana wetu hawa wanadhani nchi hii wanavyoiona ndivyo ilivyokuwa. Hawana historia ya nchi hii. Sasa ni nani mwenye kutoa historia ya nchi hii? Ni ninyi wazazi. Mnatakiwa mpate fursa, mkae nao watoto wenu nyumbani, muwakumbushe historia ya nchi hii, mmeitoa wapi, mmeifikisha wapi, na sasa mnakusudia kuipeleka wapi, ili muweze kukinzana Na lugha chafu waliokuwa wanaitumia kipindi cha nyuma, wanasema wazee wamepitwa na wakati, wakati wao ndio waliopitwa na wakati. Chaguzi zilizopita hapa mmezungumza, amesema mitaa mingi tulipoteza na pamoja na kata, lakini sababu kubwa ni upepo wa shetani uliokuwa umepita mwaka 2015 ambao uliwakumba baadhi ya vijana na wazee wachache, wakajikuta wanashabikia kitu bila kujua madhara yake. Sisi tunauita ni upepo wa shetani ambao sasa umekwisha ondoka na malaika wa Mwenyezi Mungu wameshashuka duniani, wako Tanzania sasa, na Tanzania imebaki kuwa nchi ya neema na amani, imerudia ile nchi ya wazee mlikoitafuta na mlikoitoa.
Mtoto wa Jumbe, Mwizukulu Abdalla Maufi. Tumeelewa na wazazi wangu? Nashukuru sana, asanteni sana. Sasa namkabidhi mwenyekiti nilichosema kwamba mtapata hata maji kidogo. Sawa wazazi wangu, nilisema 200,000, 200,000 hizi namkabidhi mwenyekiti.
Je, na wazee wenyewe walikuwa na yapi ya kusema kuhusu kikao hicho cha wazee wa manispaa ya Sumbawanga maalum kabisa kwa ajili ya kumpokea katibu wa jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Rukwa Bwana Lucas Nyanda?
Mpaka tushinde. Lakini sasa nyinyi mkisema tu jamani, wewe nani imeanza uchaguzi, tunaishia hapo hapo. Tujaribu tujitume na nyinyi na sisi wenyewe wazee tuwape nguvu ninyi watoto wetu, sio tuwakutanishe. Tunaanza kwa huyo huyo nini minong'ono ilishapitwa na wakati, hatuhitaji minong'ono. Tuwe moja, mwe wazee wangu, wazee wenzangu, tuwe moja, letu liwe moja kabisa, tusihangaike na mtu yoyote anakuja na pampu kama pampu la baskeli, hatutaki.
Shinda tu kwa mazoea. Mimi nilifikiri kwa kikao hiki na wazazi hawa sasa iwe chimbuko la kutengeneza msingi huo. Mazoea tuyaache, kubebwa tukuache. Tulikuwa tunabebwa mara nyingine na serikali, tunabebwa mara nyingine na vitu mbalimbali. Sasa tuanze mchakato wa kufanya maandalizi thabiti. Tukishindwa kuandaa kwenye serikali za mitaa, tusishangae hata madiwani tukaharibikiwa mpaka wabunge. Na huu mkoa haukuwa wa upinzani, upinzani tumeutengeneza wenyewe. Mimi nimekaa hapa karibu miaka 20 sasa, hapakuwa na harufu ya upinzani, tumeutengeneza. Sasa kikao hiki kikawe chimbuko la kuanza kutengeneza msingi mpya. Ni sasa, sio mwezi wa 9, tutakuwa tumechelewa.